Ameelekeza mswada wa fedha kwa kamati ya fedha bungeni kuanza mchakato wa kuondoa vipengee vyote 69 katika mswada huo kama ilivyopendekezwa na Rais William Ruto baada ya umma kukataa mswada huo. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Mutuku, ni kuwa kamati hiyo inatarajiwa kuwasilisha ripoti yake bungeni, huku wabunge wakitakiwa kuwa tayari kwa ujumbe wa kikao rasmi wakati wowote kutoka sasa.
Siku moja baada ya Rais William Ruto kukosa kutia saini mswada wa fedha mwaka 2024 na kuuelekeza kwa bunge kutokana na wito wa umma,
I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that that becomes our collective position.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Masika Wetangula amejulisha wabunge na umma rasmi kuhusiana na barua yake Rais William Ruto kwa kile anasema, na nitanukuu, "Nimewajulisha wabunge na umma kupokea ujumbe rasmi wa Rais William Ruto kutotia saini mswada na kutaka kufutiliwa mbali kwa vipengee vyake kulingana na katiba kifungu cha 115 kipengee cha kwanza ba. Mapendekezo yake Rais William Ruto yakiwa sio mwisho wa mswada huo, kwani bado Wakenya wanaweza kufanya mabadiliko kwenye mswada huo. Vilevile Wetangula anasema mkifahamu katiba kifungu cha 115 kipengee cha 4a, yeyote aliye na mapendekezo tofauti yale ya rais kuondoa vipengee vyote 69 vya mswada wa fedha wa mwaka 2024 ni sharti awe uwezo wa kushawishi theluthi mbili ya idadi ya wabunge kumuunga mkono. As soon as the Speaker of National Assembly made the Vilevile Wetangula anasema na pia kulingana na kanuni za bunge kifungu cha 42 kipengee cha pili na cha tatu, ninaelekeza ujumbe huo na barua hiyo kukiwemo mapendekezo yake Rais William Ruto kwa kamati ya fedha ambayo inatakiwa kuwasilisha ripoti yake kwa bunge wakati wote. As soon as the Speaker of National Assembly made the Speaker Wetangula ameelekeza karani wa bunge hilo kuhakikisha kuwa ujumbe huu unastahili kuwafikia wabunge wote na ambao wanatarajiwa kuwa tayari kwa ujumbe wa kuwa na mkao wa bunge au kikao maalum. Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.